Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya mnamo siku ya Jumapili tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi ni wa 3 mwaka 2024. Siku chache baada ya Mheshimiwa William Ruto kutangaza kwamba yale mashamba yote ambayo yaliweza kuchukuliwa kwa njia ambayo si halali yaweze kurejeshwa, na akaweza kumwagiza waziri wa mashamba hapa nchini Bi Alice Wahome kuchukua title deeds za yale mashamba ambayo serikali inahisi kwamba yaliweza kunyakuliwa. Tuliweza kuona Margaret Wanjiru wa kanisa la Jesus is Alive akilia kutoka Nairobi eti kwamba kanisa lake limeweza kubomolewa. Tuliweza kuona neno Evangelism Maina Ng'ang'a pastor akiwa analia kwamba EACC imeweza kuelekea mahakamani ili kutaka kumnyang'anya shamba lake, na EACC iliweza kuagiza walipe 1.6 billion kama compensation. Sasa hivi tufululize mpaka kaunti ya Nakuru ndani ya Naivasha ambapo tumeweza kupatana na ndugu zetu wa Kikuyu wakiwa wanalia eti kwamba wameweza kufurushwa kutoka kwa mashamba yao. A few hours ago, masaa machache ambayo yameweza kupita, tuliweza kutumiwa kanda upande wa WhatsApp kupitia kwa nambari fulani ambayo tunaichezesha hapa, kuwa mtazamaji wangu wameweza ama Wakikuyu fulani upande wa Nakuru wameweza kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo serikali hii inawatuma maafisa wa polisi kuweza kuwatwanga wakiwafukuza kutoka kwa mashamba yao kwa kile ambacho wanawaambia kwamba yale mashamba sio yao, yani they are not the real owners. Wanawaambia kwamba nyinyi sio wamiliki halisi wa mashamba hayo upande wa Naivasha. Wakaaji hawa wa kaunti ya Nakuru Naivasha wanalia wakisema kwamba waliweza kumpigia Mheshimiwa William Ruto kura aweze kuwa rais wa taifa la Kenya, but wanateseka. Wanateseka chini ya utawala wa William Ruto na Rigathi Gachagua, licha kwamba waliweza kumpigia kura katika uchaguzi uliopita, na wanateseka chini ya utawala wa Kenya Kwanza. They are going up to an extent, wanasema kwamba they feel that they are not Kenyans. Wanahisi kwamba wao si wa Kenya kupitia ama kutokana na yale ambayo wanazidi kupitia upande wa Naivasha, kutokana na kufurushwa kutoka kwa mashamba yao. Hawa wananchi, mtazamaji wangu, wanasema kwamba wako na title deeds, hatimiliki ambazo zinaonyesha kwamba yale mashamba ni yao. Wako na kila kitu ambacho unapaswa kuwa nacho ili shamba liwe lako. Na wanasema kwamba yale mashamba licha kwamba ni yao, wanafurushwa. Mimea yao inakatakatwa, kila kitu kutoka kwa ile shamba kinafanywa nini? Kinarushwa kwenda nje, kinakatakatwa. Wanauliza, waliweza kupigia kura utawala huu wa Kenya Kwanza, mbona wanateseka? Na hili nimeweza kukueleza, serikali iliweza kuanzisha mchakato eti kwamba wanarudisha mashamba ambayo wanahisi kwamba yaliweza kunyakuliwa kwa njia ambayo sio halali. Serikali inafanya huu mchakato huku William Ruto akiwa anamiliki shamba la Kenya Civil Authority, Kenya Civil Aviation Authority upande wa Embakasi, mahala ambapo ameweza kujenga hoteli yake ya Weston. Lile shamba aliweza kulipata kwa njia ambayo ni tatanishi, lakini yeye hajaweza kunyang'anywa lile shamba. Wakenya wa kiwango cha chini wao ndio wananyang'anywa mashamba. Upande wa Ruai Sewerage kuna shamba ambalo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuuza. Shamba lile ni la serikali, lakini mbona shamba lile limeweza kuuzwa licha kwamba liko na utata? Hapa wananchi wanafukuzwa. Anyway, pata taswira weza kusikia jinsi ambavyo wanalia Courtesy ya huyu ndugu yetu ambaye aliweza kunasa picha hii.
Kwa majina naitwa Kamau, na mimi mwenyewe hata nashangaa kaa ni Mkenya, kwa sababu mi naona kaa si Mkenya, kwa sababu hata venye mnatuona hapa si ati ni sisi wenyewe ndio tunafikia shamba peke yetu. Wengine wamelala kwa mandizi saizi, wengine hawapatikani, wengine hata hatujui wako wapi. Shida ni hawa maskari wanatutembelea hadi kwa nyumba usiku, wanakuja wanapiga mtu, wanashika wengine, wanawapeleka sijui wapi, wanakataliwa na koti, tena wanapelekwa sijui Nairobi, maana tunasikia nini. Sasa sisi wenyewe tunajiuliza, sisi wenyewe ni Wakenya kweli? Kwani haki yetu iko wapi?
Si hatuyuko Kenya, sisi hatuyuko Kenya,
Hii mwaka tumeplan kulima kwa sababu kitu ya kwanza, shamba lenyewe tuko na title deed, tuko na search, tuko na kila kitu. Lakini sasa hii shamba wenye wanatukuta sasa, hawa maaskari wanakuja wanasema ya kwamba ati hii shamba ati ni yao, hata semi ni yao ama semi ni nani, wanatoa, wanakuja wanafuruga watu, wanapiga watu, wanavunja watu miguu, wanadhulumu raia.
hawatambui mpaka court order.
Sasa tunashangaa, kwani tutakaa hivi kweli? Hapa ni Kenya kweli? Mimi hata sijui kaa tuko Kenya.
Hapa sio Kenya, hapa si Kenya, hatuyuko Kenya, hatuna amani, hatuna amani hii area.
Mimi sijui kaa tuko Kenya. Mimi sijui kaa tuko Kenya.
Kujeni hivi, wacheni kukaa pande moja.
Sasa hawa mama wana
Kabisa. Sasa Kenya iko kulingana na venye tumeangalia na venye tumeona huku, tumeishi, tumezaliwa huku, tumelelewa huku, sisi wenyewe ni wakaaji wa huku. Mahali imefikia saizi hatujaifika mahali kama hapo, kwa sababu haiwezekani ati polisi kutoka mkubwa wake wanakuja wanakuja wanakuja, wamepangana hivyo mpaka chief mpaka kila kitu. Venye hii mambo yote inafanyika, hao ndio wako after behind hiyo story yote. So tunashangaa kweni sisi haki yetu iko wapi kama Wakenya? Haki yetu iko wapi? Na ningemuomba hivi, ata angalie tu na ajue hawa watu wake wenye wako chini yake, kwa sababu hao wote ndio wanafanya mambo zenye wanafanya, wanakuja wanatumia ufisadi, wanakuja kuchukua mali ya raia kwa kifua. Unajua kuna kitu ingine kuna kitu inaitangwa haki. Kama huyo mtu angekuja akuambie ndio haya makaratasi, ndio hii title deed, ndio hii nini, ungemuondokea rahisi. Lakini sasa sisi wenyewe tuko na hizo makaratasi, lakini hata ukimpelekea court order hivi anakuambia hiyo ni karatasi, hatambui karatasi. Ukimweleza ya kwamba tumeenda kotini na tumeshtaki na tumesema nini, anakwambia hao hawatumikii hiyo koti, kuna kwenye wanatoanga hoda zao. So tunashangaa kwani hizi Kenya ni mbili?
Umeweza kusoma nini mtazamaji wangu? Umeweza kuona nini hapo? Hawa wanasema eti kwamba wako na hatimiliki, title deeds, wako na kila kitu ambacho kinaonyesha kwamba mashamba ni yao, lakini serikali imeweza kuwatumia maafisa wa polisi ambao wanawafurusha kutoka kwa mashamba yao upande wa Nakuru Naivasha. Anyway, tunataka tuweze kuangalia mengi tena zaidi yale ambayo tumeweza kujifunza kutoka kwa hii kanda. Lakini kabla ya hapo, wacha nichukue fursa hii mtazamaji wangu ni kukaribishe kama wewe ni mgeni hapa, na kuomba uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 ili wananchi waweze kupata ujumbe huu. Mtazamaji wangu, kabla sijaweza kusahau, tuko na challenge fulani ambayo ni kidogo hivi, na hii challenge ni ya kwanza kabisa ndani ya kituo chako pendwa cha Kenyan Media, ambapo Mama Monica upande wa Kisumu aliweza kutupigia simu, tukaenda mpaka kule tukaweza kuassess na tukahakikisha kwamba anahitaji msaada wa kwako mpenzi mtazamaji. Mama Monica ni single mother, ni mgonjwa, yuko na watoto 4 ambao wako kwa shule, lakini kitu ambacho ameweza kuomba ni tuweze kumjengea tu kanyumba kadogo, kanyumba ambako anaishi, yani ni kanyumba ambako mtazamaji wangu tunasema kwamba unaweza weka kuni ndani, kadogo, lakini wanalala watu 5, watoto wake 4 na yeye ni watano. Hiyo nyumba licha kwamba ni kadogo, kutoka juu mvua inanyesha kuja ndani. Hapa kando kando, jinsi ambavyo nitakuonyesha, imeweza kuundwa na nini, magunia, kwa sababu hana uwezo. Ndio maana nakulilia mpenzi mtazamaji, 50 yako kidogo chako, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea tu kanyumba ka two rooms, sio permanent, hapana, kanyumba tu ka two rooms, na kwamba uweze kumsikiliza alafu tuweze kwenda mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa Anahitaji usaidizi na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza, umeweza kumuelewa mtazamaji wangu, na kuomba tuweze kusimama na yeye. 50 yako, 100 yako, 200 yako, 500 yako, 1000 yako, 5000, mabati yako, miti yako, misumari yako itaweza kuhakikisha kwamba mama Monica ataweza kutoka kwa hii cube kidogo ambayo anaishi, aweze kuishi kwa nyumba moja ambayo ni 2 bedroom. Hatutaki nyumba mbili, nyumba moja peke yake, 2 bedroom, mahala ambapo watoto wake watakuwa nalala room nyingine na yeye analala room nyingine. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kukuguza, atakuguzaguza, uweze kunyinyima tu kidogo, uweze kutuma. Kuna wale ambao wameweza kutusukumia mchango wao kama vile Dani Awiti, Francis Njoroge, Joseph Ochola, Doris Anindo Gaba kutoka upande wa Germany ameweza kutumia mchango wake mkubwa tena zaidi na kushukuru mami. Paul Mugila pamoja naye Margaret Marete wameweza kutusukumia mchango wao. Mtazamaji wangu, nawe ikiwa umeweza kuguzwa, nambari ndio hii, tuweze kusimama naye mama Monica. Karibu tuweze kusonga mbele. Umeweza kujifunza nini kutoka kwa hii kanda ambapo watu ambao waliweza kumpigia William Ruto kura katika uchaguzi uliopita kutoka upande wa Naivasha, they are crying that serikali imeweza kuwanyang'anya mashamba yao licha kwamba wako na title deed. Umeweza kujifunza nini hapa mtazamaji wangu? Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba, ama kitu ambacho nimeweza kukiona ni kwamba hawa wakaaji wa Naivasha aswa wa Kikuyu, they are regretting, wanajutia kumpigia William Samoei Arap Ruto kura katika uchaguzi uliopita, kwani hawangejua ama hawakujua kwamba atakuja kugeuka akae mnyama jinsi ambavyo ameweza kugeuka. Kama sasa hivi amekuwa mnyama, anawafukuza kutoka kwa mashamba yao, hataki kujua mahala ambapo wataenda kulala. Hawa ni watu ambao wako na watoto, hawa ni watu ambao wanategemea shamba lao maybe kulima kuweza kupata chakula. Wataelekea wapi? Hii ni kujutia, wanajutia kwa kuweza kufanya makosa ya kumpigia William Samoei Arap Ruto kura katika uchaguzi uliopita, licha kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kutumia lugha mpaka ya Kikuyu kuweza kuwashawishi kwamba pigia Raila Amolo Odinga kura ili tuweze kuhakikisha kwamba anakuwa rais wa taifa la Kenya. Na kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza kutoka hapa, ukiweza kuona Pastor Ng'ang'a analia shamba lake linataka kuchukuliwa na serikali. Kitu kingine, Margaret Wanjiru aliweza kulia kwamba serikali iliweza kubomoa kanisa lake. Hawa wakaaji wa maeneo ya Naivasha wanalia kwamba wameweza kufurushwa kutoka kwa mashamba yao. Let me tell you, kitu ambacho nimeweza kujifunza hapa, ground inazidi kubadilika. Ifikapo 2027 hawa watu ambao wanalia Na wale wengine ambao watakuja kuathirika, na wale wa Kenya ambao sasa hivi wameweza kuangamizwa na baa la njaa kutokana na kwamba serikali imeweza kukataa kupunguza gharama ya maisha, na wale wa Kenya ambao wameweza kulia kutokana na ushuru mkubwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, hawataweza kufanya makosa ya kuweza kumrudisha William Ruto katika kiti cha urais ifikapo 2027. Hawakukuwa wanatarajia kwamba wataweza kufukuzwa, hawakukuwa wanatarajia kwamba taxes itakuja kuongezwa, hawakukuwa wanatarajia kwamba unemployment itakuja kupatikana katika taifa la Kenya. Ifikapo 2027 William Ruto hataweza kurudi kwenye kiti cha urais. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya hawa wananchi kuweza kuangukiwa na shoko upande wa Naivasha, mahala ambapo wameweza kutuambia kwamba wanafukuzwa kutoka kwa mashamba yao, wakiambiwa kwamba yale mashamba sio yao, na watu ambao wanawafukuza ni maafisa wa polisi ambao wameweza kutumwa na serikali kuu? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako jinsi ambavyo umeweza kufikiria. Vile vile mtazamaji wangu, kama umeweza kuguzwa na kesi pamoja na video kanda yake Mama Monica, tafadhali jinyime tu 50, 100, 200, 1000, 2000, 5000, 10,000 tuweze kuhakikisha kwamba tuna raise nyumba yake Mama Monica. Sasa hivi as we speak tuko 39,177. We are moving. Yeah, zikitosha nitawaeleza. Tupatane kwa kanda ijayo.